Juma Lokole amezua taharuki mtandaoni baada ya kile ambacho ameweza kukifanya kwa Isarito, ambacho ameweza kucomment of course kwenye posti ambayo aliweza kuposti Isarito. Tunafahamu Juma Lokole mambo yake wengi tunayajua, na amekuwa ni jamaa fulani hivi ambaye tunaweza tukasema sio riziki, kwa sababu inajulikana wazi na tetesi zake zimekuwa zikitrend mara nyingi zaidi. Sasa watu wengi walikuwa wanachukulia kawaida sana kwamba pengine anaweza kawa anamsingizia na vitu kama hivyo. Juma huenda akawa sio yuko hivyo kama vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakimzungumzia, lakini kumbe ukweli uko wazi bwana. Hatimaye ameweza kufanya jambo ambalo limewacha watu wengi sana na midomo wazi, huku akionyesha dhahiri kabisa kuvutiwa na moja ya mwanaume ambaye tunafahamu gentleman. Kuna kitu ambacho ameweza kukiandika Juma Lokole kama comment kwenye posti ambayo ameweza kuposti. Yule jamaa ambaye tunafahamu amekuwa mara nyingi akionekana na yule mwanadada na kwenda kwa jina la Morki. Of course anaitwa Isarito. Yes, kama sijakosea anaitwa Isarito. Sasa Juma ameenda kucomment pale na kuongea maneno ambayo yamewafanya watu wengi waone wakasirishwe of course, kwa sababu unajua kufanya kitu kama hicho alafu wengine walikuwa wanajua Juma ni mwanaume rijali, alafu at the end of the day anakuja kucomment kitu kama kile pale kudhihirisha kwamba yeye ni punga. Nimewacha watu wengi sana na midomo wazi na kuwathibitishia hata wale ambao walikuwa hawaamini kwamba Juma mwenzetu kasha left group. Sasa kabla sijaweza kusomea hiyo comment ambayo ameweza kuweka pale, nikukumbushe kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Muda wangu wa maana kabisa, in case ni mara yako ya kwanza kabisa kujoin na mimi kwenye hii video, au pengine ulikuwa umewahi kutazama video zetu lakini hujawahi kusubscribe, basi nikukumbushe kuonyesha upendo. Ni kitendo cha sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section naomba niachie comment yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na mastaa pamoja na trending issues basi unakuwa unazipata on time kabisa. Sasa kama kawaida tunafahamu tetesi nyingi sana zimewahi kuvuja kuhusiana na Juma Lokole na mambo yake fulani hivi, mambo ya kikike kike au mambo ya wale wenzetu ambao wamesha left group. Sasa this time around ameona, mara nyingi tulikuwa tunaona anapenda sana kulike picha za Isarito. Kila post ambayo Isarito alikuwa anaposti, jamaa alikuwa na like, na tunafahamu Isarito ukimcheki ni jamaa fulani hivi, kifua cha mazoezi na vitu kama hivyo, yani kiufupi ni mtu wa gym sana sana. So kama ambavyo tunajua wale wenzetu ambao walishaonaga kwamba ni sahihi kukimbia majukumu, mara nyingi huwaga wanapenda sana type ya wanaume kama hawa. Sasa sijui labda ameshindwa kujizuia au vipi, ameenda kucomment kwenye moja ya posti ambayo Isarito alikuwa ameposti akiwa anafanya mazoezi na kusema kwamba napenda sana kifua chako, lakini pia natamani kama hutojali ungekuwa karibu yangu ingependeza sana. Ameandika hivyo tu. Sasa ukijaribu kufikiria ni amecomment yeye ni mwanaume, alafu how comes anamkomentia mwanaume mwenzake kwamba I wish ungekuwa karibu yangu, so kwa nini, ili uweje na vitu kama hivyo. Watu wamemshambulia sana kwenye replies pale chini. Mara nyingi tunafahamu tabia yake aliyokuwa nayo ni ile ya kwamba akikuta kitu kizuri kama hivyo na like pamoja na kuliposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Hivyo ndivyo ambavyo alikuwa anafanya, lakini this time naona kama vile ameona uvumilivu umemshinda, akaamua aweze kucomment kabisa, comment ambayo sijui kama labda alijisahau au amefanya makusudi, kwa sababu comment inaonekana public, so kila mmoja ameweza kuona kile ambacho ameweza kukicomment pale, na wengi wamemtukana, lakini wengine wamemuunga mkono na kusema kwamba kila mmoja anaishi maisha yake, kila mmoja yuko free kufanya kitu chochote kile pale ambacho anaishi kukifanya. Ingawaje nimeona asilimia kubwa ya watu hawajapendezwa na hiki, wakiwemo wanawake, lakini pia washikaji pia kuona kwamba jinsi gani mshikaji anaingia kwenye listi ya wanaume ambao wameweza kulefti mapema zaidi. Sasa comment yako ni ipi kuhusiana na hiki, au tafsiri yako ni ipi kuhusiana na hiki ambacho Juma ameweza kukicomment pale kwenye posti ambayo ameweza kuposti Isarito? Unadhani kwamba nini hasa ambacho Juma alikuwa anamaanisha kusema kwamba natamani uweze kuwa karibu yangu? Ni ameposti kitu cha kawaida kuonyesha labda love, kupenda kile kitu ambacho Isarito anakifanya, au unadhani kwamba huyu mwamba tayari anamtamani mchizi na anatamani waweze kuwa kama vile ambavyo wale wenzetu ambao wameleft group wao wanafanya? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates.